Tuko tayari. ODM tuko tayari.
Turudi kwa chama. Ya pili, ningetaka kuambia vijana wa ODM, sisi hatukuwagi waoga hii Nakuru. Na sisi tunakaribisha kila mtu, na pia tunaogopa pia wengine wasianze kutapatapa namna hii, namna hii, namna hii.
We are saying that the party is stronger than the party is about all about the people. We are saying when it comes after the Delegates Congress, serious decision will be made, and we will go by that. If the Delegates Congress so it see it fit that we have a presidential candidate, we shall have that one. But as at now, we are satisfied with what is happening. 2027 is not far, but it is such a long period for us to have and to nominate somebody now. We are loyal to the party, but what we are saying, they let them reduce the squabbles because it is hurting the party at the grassroots. Thank you. Thank you so much. Thank you for asking that. What we are saying as ODM, as the family, that when the late party leader passed on, and we may God rest his soul in peace because we are still mourning. There was bound to be those hiccups in the party, but we have only one party leader called Dr. Oburu Odinga, and we are loyal and we are not deviating. All those dissenting voices you are hearing, that is bound to happen. But when ODM as a party, we have hierarchies, we have National Governing Council, we have all the hierarchies coming from down. We will go when the party decides, when there be a delegate congress, when the party makes a decision and is taken at the delegates congress, that is what we will follow. Right now we know the party leader is Dr. Oburu Odinga. We are loyal to him. We know the secretary is Sifuna. Nobody, there is no any other secretary general. We are loyal to them. We know our executive and all the officers. But what we are saying that they should also, because we are the people and we are at the grassroots, let them reduce those squabbles, because it is weakening the party at the grassroots. We want them to come together as fast as they can so that we all pull together. We are saying that when the party decides left, we shall all go left.
Yes.
When the party says right, we will all go right. But the party program, party organs has to be respected.
Majina naitwa Bernard Miruka, ODM County Chairman, Nakuru. Leo tuko na mkutano yetu. Iko sawa? Leo tuko na mkutano yetu ambayo imecover all 11 branches sub county. Ile mkutano ambayo tuko nayo siku ya leo ni mkutano ambayo tunazungumza na wafuasi na officials wetu kuhusu mambo ya registration kukua new members. Watu wetu vijana, wamama wajitokeze ili wakuwe members kwa various sub counties. That's why we are here. That's why tuna discuss na vijana na wamama na officials wa party ili tujitokeze juu tunaelekea election ya 2027. Lazima tutengeneze nyumba yetu, tukuwe na new members pamoja na wale members wale wanataka kurudi warudi, wakuwa tukue pamoja. That's why we are here. Ya pili, tuko hapa ili tuzungumuze mambo ya mapping. Sisi kama wakaaji wa Nakuru County tuko na lengo, tuko na 11 constituencies, tuko na 55 wards na tuko na map, tunapanga mapping yetu ili tuone this time round come 2027 lazima tuone kama tunaweza pata even hata 30 wards, kama tunaweza pata 5 sub counties MPs. That's why we are here. Tuna discuss mahali tuko na loophole, tunatengeneza. Kama iko mahali tuko na shida, tunaangalia. Tukiangalia mambo ya Nakuru West, Nakuru East na even Naivasha na Rongai. We have a lot of things we can discuss on our house as ODM members. Yeah.
Kwa majina naitwa Wycliffe Maroro, Secretary General ODM Nakuru County. Vile tumeweza kusikia hapo awali ya kwamba sisi tuko pamoja na hatubanduki, tuko ndani ya chama na sisi tunataka kujipanga kwa 2027, votes za 2027, na tunaendelea Kuambia members wetu wote ya kwamba wakuje kwa wingi waregister, na wale ambao hawajashika vipande, vijana ambao hamjashika vipande, tunawaomba mshike vipande, ili tukutakapo kura yako ndio haki yako. Utakaposimama siku ya kura ukipiga haki yako, utakuwa unajua kwamba umesimama kama citizen, kwamba ni mzalendo ya kwamba umepiga kura. Kwa hivyo naomba wale ambao wanataka kuregister kwa ODM, party ya ODM, tunaomba waweze kuweza kufinya *483*036#. Ukishafinya namna hiyo, you can become automatically a member ya ODM. Na sisi tunasema ya kwamba tuko tayari. ODM!
Tuko tayari.
ODM!
Tuko tayari.
Basi, wacha nirudie hii registration. Ukitaka kuregister, if you want to register to become a ODM member, unafinya *483*036#. Ukishafinya hiyo, automatically you become a ODM member.
Kwa majina naitwa Belinda Anyango Guya, Women Leader, Nakuru County, ODM. Sisi kama ODM Fraternity tuko hapa kama venye imesemwa na chairman wetu, na tuko na officials from sub branches na tuko na operations mingi. Ya kwanza tuko na operation chukua kura, tuko na operation chukua kitambulisho, hiyo ndio tunaanza. Tuko na operation chukua kura na tuko na operation register as a party member, na hiyo ndio tume launch officially leo, na tunaenda mashinani na tunahakikisha ya kwamba watu wetu wenye hawajachukua vitambulisho wachukue vitambulisho. Tunataka kuhakikisha watu wetu wenye hawajachukua kura wachukue kura, na tunataka kuhakikisha watu wale wenye wamechukua kura wote wa register as party members. So sisi kama wana ODM Nakuru County tunataka kusema kwa sauti moja ya kwamba being we are in a cosmopolitan area, we welcome everybody katika ODM. Karibuni katika ODM and you register as a member, then you become part of us. Thank you.
Power. Vijana power. Power. Kwa majina ni Alan To Dimore, hiyo ni kwa mtandao, ama Alan Nyawacha, kiongozi wa vijana katika chama cha ODM hapa Nakuru. Ya kwanza kabisa ningetaka kuhimiza vijana wetu hapa Nakuru. Sisi tunataka tulinde legacy ya baba. Na tunataka vijana wote mahali popote muko hapa Nakuru turudi kwa chama. Ya pili, ningetaka kuambia vijana wa ODM, sisi hatukuwagi waoga hii Nakuru. Na sisi tunakaribisha kila mtu. Na pia tunaogopa pia wengine wasianze kutapatapa namna hii, namna hii, namna hii. Kila mtu akuje kwa chama, tusimame strong kwa chama ili tuvurute kila mtu kwa chama. Ya mwisho, ningetaka kuambia wale vijana wetu wa Nairobi ambao ni comrades, tusimame imara kwa chama. Tunashukuru Salah ile mambo alifanya jana, lakini pia tunamwambia afanye kazi na wanachama ambao wako. Asanteni sana.
Majina, William Atinga. Atinga is the chair, the county chair, Electoral Coordinating Committee for Nakuru County. So today, our first day today, is to hand over all the registers because, as you are aware, ODM went for the elections last year. So today I've handed over all the 11 files to the chairman so that we have officials from the grassroots. To all the delegates present from various sub-counties, we thank them very much for coming because we are here courtesy of ODM party. The office is fully paid by the ODM party, not an individual. So this office is open to all ODM members. We are saying today, the 7th, that we welcome all the candidates, all the aspirants that wants to vie on ODM ticket. Let them visit this office on one account to familiarize with ODM rules, programs, and the constitution. We are saying as a matter of finality that ODM, we are going to maintain our identity, not mixed. We are going to identify all our candidates, not based on any coalition. As ODM, we are going to go for many seats as fast as we can, and we have our minimum, irreducible minimum as a party. We know the current political setup is about coalitions. And even anybody coming with us in a coalition should know we have our irreducible minimum. Yes. That we are their seat we will not give anybody. Doesn't matter where, who says what, because we are the people here. So we thank you very much. We thank you for coming. Thank you, members of the Fourth Estate, for coming. And we say, with God, all things are possible. Thank you.
Thank you.